Basi kwa mara nyingine tena leo ni siku ya Krismasi, sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Ndugu mtazamaji, unatazama BHTV kutoka Bethany Holy Church. Nikukaribisha sana uwe pamoja nasi kama unavyoona kwamba siku ya leo ni siku ya Krismasi na mahali hapa ni Bethany Holy Church, na mazingira tulionayo ni mazingira ya wamama wanaandaa mahajumanti kwa ajili ya siku ya leo. Bethany Holy Church. Umekuwa ukisikia habari zote kwamba kuna Bethany Holy Church ambayo iko chini ya Bishop Ndaki Manyama, na siku ya leo ni siku njema ambayo Bethany Holy Church inafikisha miaka 4 ya huduma ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kuna mambo mengi yametendeka, mambo mengi yamefanyika, na ndio maana wengi wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ajabu, ishara na miujiza ambayo imekuwa ikifanyika Bethany Holy Church. Wengi wameinuliwa, wengi wametendewa, wengi wamefanyiwa makubwa. Kuna waliokuwa hawawezi, Mungu amewaponya. Kwa hiyo nataka uwasikilize baadhi ya watu ambao utapata shuhuda kwao au watakuelezea ndani ya miaka 4 kitu gani kimefanyika, mambo gani yametendeka. Hapa ni Bethany Holy Church na hii ni BHTV. Kwa hiyo moja kwa moja pembeni yangu hapa kuko na mama ambaye naona yuko jikoni anaandaa mahajumati. Unaona kuna kuku hapa, kachumbari, kule kuna ubwabwa. Yaani leo ni mambo ni mwelele, mambo ni burudani. Kwa hiyo moja kwa moja nataka niongee naye. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mary Stella Chewale, ni mshirika wa hapa Bethany na leo ni Christmas, kwa hiyo tuko hapa jikoni tunaandaa maandamati kwa ajili ya kusherehekea miaka 4 ya Bethany Church.
Unasema mnaandaa mahanjumati. Nafikiri kuna mambo mengi toka umefika mahali hapa. Kuna mambo mengi umeyaona yakitendeka ndani ya Bethany Holy Church. Nataka kuna mtu pale anakutazama apate ushuhuda kidogo vitu ambavyo vinatendeka ndani ya kanisa, kwa sababu mpaka chakula kinapikwa watu wanakusanyika ili wale, ni jambo kubwa ambalo Bwana anafanya. Ni mambo gani yametendeka ndani ya miaka 4? Una ushuhuda gani? Umeona nini? Kitu gani kimetendeka ili mtu anayekutazama pale aweze kupata cha kupata afike Bethany Holy Church?
Kwa kweli tangu nimefika mahali hapa namuona Mungu, kwa sababu kwa kweli watu wanafunguliwa, wanaponywa. Kuna watu ambao wengine walikuwa wanaumwa ukimwi wamepona, shuhuda tumeziona. Na pia kuna watu wengine walikuwa na magonjwa sugu kama sukari na vinginevyo pia wamepona. Na pamoja na hayo pia Bethany Church tuna kipawa kile ambacho watu wanaweza kuombewa kwa mbali kwa kutumia simu. Tuna shuhuda wa ndani na wa nje ya nchi wameweza kupona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu anatuonekania. Kwa hiyo tunawakaribisha yoyote aliyoko ana ugonjwa na amechanganyikiwa au ana chochote kile ambacho anamtafuta Mungu ili amuone, tunamkaribisha aje ili akapate kumuona Mungu wa Bethany.
Okay, umesema kwamba Bethany Holy Church kuna neema ya watu wanapona na kufunguliwa na haya mambo yote yanatendeka mahali hapa. Sasa tunasikia kwamba ni Bishop Ndaki Francis Manyama ndio yuko mahali hapa. Sasa unaelezea namna gani kuhusu huyu bishop kama mambo yote hayo huwa yanatendeka kwamba wenye ukimwi wanapona, na je, unamwelezeaje Bishop Ndaki Manyama?
Kwa kweli Bishop Ndaki Manyama namuelezea kama askofu ambaye Mungu amemuita na amemwachilia karama ya uponyaji na pia amempa roho ya upendo na ya kukusanya watu. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyomfahamu ni mtu anayependa watu kwa sababu anajua yeye ameitwa na Mungu, na mbali ya hivyo yeye ni injinia, lakini uwezo ukatambua ule uinjinia wake ni ameshuka anamtumikia Mungu kwa roho na kweli. Na pasipo hivyo, yani unaweza ukashangaa ukasema kwamba la, kumbe huyu mtu ni injinia, ana kazi yake, lakini anamtumikia Mungu kwa roho na kweli, na pia anawakusanya na kuwasaidia watu. Kweli ni mtu wa pekee, na bado Mungu katika dunia hii na ulimwengu huu wa uharibifu bado tunaona kwamba Mungu anawatenda kazi pamoja naye.
Ushike moja kwamba Bishop Ndaki Manyama ni mtumishi wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli.